Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mamia ya wanariadha wanatarajiwa kushiriki makala ya 7 ya mashindano ya kila mwaka ya mbio za nyika ya Ndalat Gaa ambayo yatafanyika tarehe 10 katika kaunti ya Nandi. Mashindano hayo hufanyika kila mwaka haswa ikilenga wanafunzi wa shule kama njia mojawapo ya kukuza talanta kutoka umri mchanga. Makala ya mwaka huu tayari yamewavutia wanariadha wa kutajika kama vile bingwa wa dunia wa mbio za nyika Geoffrey Kamworor ambaye atatumia mbio hizo kama matayarisho ya mashindano ya mbio za New York Marathon. Zaidi ya shilingi milioni 5 zitatumika kuwatuza washindi wa vitengo tofauti. Shirika la mawasiliano lilitangaza kuendelea na udhamini wake kwa mwaka wa 7, huku mwanzilishi wa mashindano hayo Isaiah Kiplagat akisisitiza umuhimu wa mashindano ya riadha kutoka mashinani.
Enough, yes. You shall meet. So that is 2 million. Very good. I don't think any athletic sport will not diminish anytime soon in Kenya. Because Kenya, we have done so well, we are known now as athletic nation. Every country wants to know why Kenyans are running.
I think for us, athletes, it's such an opportunity to participate in such an event, and it also gives an opportunity to young talents to nurture. So I think Kenya to be on top, like the other time in World Championship in Beijing, it starts from grassroots like cross country here in Ndalat.